Habari, naitwa Paulina Robert Mashauri, nilikuwa mtangazaji wa kipindi cha Sayari ya Watoto kwa siku hii ya leo ya Jumamosi Januari 9. Kiukweli kipindi kimeenda vizuri, ingawa tuko na vipengele viwili tu, kipengele cha matukio pamoja na majadiliano.
Tukielekea huko mkoani Kigoma, mtoto mmoja aliyefahamika kwa jina la Laurent Jafet, mwanafunzi wa darasa la tatu katika shule ya msingi Kagesi wilayani Kibondo mkoani Kigoma, amefariki dunia kutokana na kupigwa na radi wakati akitoka shambani na mama yake. Mtoto huyo mwenye umri wa miaka 12 alipigwa na radi mapema wiki hii, ambapo radi hiyo iliambatana na mvua kubwa. Tuungane na mwanaspoti wetu Ibrahim Rashid kwa habari za michezo na burudani.
Chama cha riadha mkoani Dar es Salaam chaanza kuweka mikakati ya kuanzisha mashindano ya mchezo huo wa riadha jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo hiyo itaanza kutimua kivumbi katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam mwishoni mwa mwezi huu. Naye katibu mkuu wa shirikisho hilo Bwana Damaru Lukungu amesema kuwa wanaandaa mashindano hayo kwa lengo la kukuza mchezo huo katika shule za msingi na shule za sekondari. Pia katibu huyo alimalizia kwa kusema kuwa wanahitaji kutengeneza timu itakayoshiriki mashindano makubwa ya Olimpiki yatakayofanyika mwaka 2019.
Niende kwake dada Gertrude. Dada Gertrude, tuambie na wewe kwa upande wako umejiandaje au umejipangaje ndani ya muhula huu wa kwanza wa masomo?
Kwa kweli wameweza kusaidia, kwa sababu ilikuwa inafika hatua mtu unakaa shuleni hauna amani, yaani unawaza muda wote tu, mwalimu anaweza akaja akakuchapa. Kwa mfano si shuleni kwetu ilikuwa kuna system, kulikuwa kumefika hatua yani inafika muda yani mwalimu kila siku anapita darasani, yani ni lazima awachape, mnadaiwa. Yani mimi kwa upande wangu shule nilikuwa nakaa sina amani kabisa. Lakini kitu kingine mimi ambacho ninachokiona, naona yani shuleni adhabu zitaongezeka sana.
Mpenzi msikilizaji, kumbuka tu mada inazungumzia maandalizi ya watoto katika kuelekea muhula huu wa kwanza wa masomo. Na wewe unayo fursa, hususan mtoto mwenzangu, kuniambia umejiandaaje katika muhula huu wa kwanza wa masomo. Naitwa Ali Diumeta, nimefanya mtihani wa kidato cha pili na muunga mkono dada Jetu. Asante sana. Wanafunzi washindwe tu kusoma kwa bidii mwaka huu, maana elimu ni bure. Naitwa Zabron Arex au Baba Elisha. Kipindi kimeenda vizuri kabisa kwa sababu wasikilizaji wameweza kuchangia na sisi mada ambayo ilikuwa mezani, wameweza kuelezea maandalizi yao, watoto wamejipangaje kuweza kuelekea muhula huu wa kwanza wa masomo, lakini pia wameweza kuzungumzia katika matukio. Kiukweli kipindi changu mimi naona kilikuwa kizuri sana.
Kwa majina naitwa Hussein Jema, nilikuwa msimamizi wa siku ya leo, siku ya Jumamosi tarehe 9. Kiukweli katika kipindi cha leo nimekiona kimeenda vizuri. Kipindi cha leo nimependa, katika majadiliano nimependa watoto walivyochangia, na pia nimependa kipengele cha majadiliano kilivyoenda. Kiukweli kipindi cha leo kilikuwa kizuri.